Karibu tena mtazamaji, na sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget kwa taarifa ama mseto wa taarifa.
Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ameikashifu mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA kwa kukosa kuwasilisha shehena ya dawa katika kaunti hiyo miezi 6 baada ya ununuzi huo kuanzishwa.
This is part of our commitment as a county to ensure that we actually save lives and protect our people in what can be protected.
Na wazazi walio na watoto wao katika shule za upili za malazi wameshauriwa kuwa nao kwa karibu ili kuwaepusha na utovu wa nidhamu, hasa wakati huu ambapo tayari kuna visa vya mioto shuleni.
Tunalaani vitendo kama vile kwa sababu vinarudisha nyuma mipango ya serikali ya maendeleo.
Kila mtu ako na jukumu kama mzazi, kama kamati, kuenda hiyo shule ambayo mtoto wake anakaa ama anasomea, ahakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha.
Na baadhi ya viongozi kaunti ya Kilifi wameomba msamaha kwa wazee wa kaya kufuatia mchafuko yaliyotokea wakati wa sherehe za chenda chenda zilizoandaliwa eneo la Gotani, kaunti ndogo ya Kaloleni siku ya Jumatatu.
Chukua fursa hii niombe msamaha kwa wazee wetu wa kaya wale wako hapa. Baba zangu, naomba msamaha kwa niaba ya yule mama yule.
Catherine Imuraget, KTN News.